Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV, tunasema Arts with Ethics. Ungana nasi katika kupata taarifa tulizozipata siku ya leo. Mpaka kufika muda huu tumepata taarifa kwamba Ukraine inazidi kupoteza katika uwanja wa vita dhidi ya vikosi vya Urusi huko nchini Ukraine. Hiyo ni baada ya kwamba mji wa Kupyansk umeweza kuangukia mikononi mwa vikosi vya Urusi baada ya kuzidiwa kwa vikosi vya Ukraine na kuacha huo mji ukawa mikononi mwa Urusi. Pia zaidi ya wanajeshi 1,000 wamefariki katika mwelekeo wa Lekoviski huko nchini Ukraine. Taarifa nyingine ni kwamba NATO wamepereka vikosi vya wanajeshi 10,000 nchini Poland kwa ajili ya kuimarisha usalama. Hii ni baada ya kwamba Wagner PMC, vikosi vya Wagner Group ambavyo vipo chini ya nchi ya Urusi, baada ya kupelekwa nchini Belarus na kuanza kuweka baada ya kuanza kuwafundisha wanajeshi wa Belarus kujiandaa na vita zaidi, na pia imesemekana kwamba wanajeshi wengi sana wa Wagner Group wapo mpakani mwa Ukraine, mwa Belarus na Poland. Kwa NATO wamechukua tahadhari kwamba inaweza ikatokea uvamizi huko nchini Poland. Pia taarifa nyingine ni kwamba Serbia imeionya Ukraine kwamba Ukraine inabidi ikubali kusitisha vita na kusalenda kwa Vladimir Putin kwa sababu inazidi kupoteza, mwisho wa siku itajikuta haina kitu. Taarifa nyingine ni kwamba ECOWAS wametangaza rasmi kwamba wanaingia vitani dhidi ya Niger ili kuondoa utawala wa kijeshi uliopo nchini Niger na kumrudisha rais wa zamani wa Niger. Unaonaje ndugu mtazamaji? ECOWAS je, wataweza kuondoa wanajeshi wa Niger? Lakini pia mimi nasikitika kwa nini Afrika tunataka kupigana sisi wenyewe? Kwa nini Afrika tupo tayari kuungana na wazungu kupigana na Afrika wenzetu? Comment yako kwenye comment section ni muhimu. Asante, endelea kuifuatilia HODM TV. Tunasema Arts with Ethics.